Well, kuna kale kamsemo kanasema kwamba mafahari wawili hawakai zizi moja, kwa maana ya kwamba kuna ile hali ambayo huwa inawakuta baina ya watu, aidha wakawa ni ndugu au tu ikawa ni namna gani fulani tu kwamba hawaelewani wao from nowhere, yani kwamba na ni watu ambao ni wa familia moja, huenda wakawa ni ndugu au tu utakuta mtu fulani amekuja nyumbani alafu kwa bahati mbaya amekuwa akiishi pale na nyie familia, alafu ikatokea mtoto mmoja anamchukia yule, ama inaweza ikawa wote mmezaliwa pamoja, ila kwenye ile kuzaliwa pamoja kuna yule mmoja ambaye atakuwa anampenda huyu sana, mwingine atakuwa hampendi huyu. Yani utakuta tu kuna ile hali fulani vya kuchukiana na mmezaliwa baba mmoja mama mmoja. Lakini pia kuna wale ambao ni wake wenza, ama tu ukishafahamu kwamba huyu mtu yuko na affair au yuko na mahusiano, uhusiano wowote ule na mtu wangu, huenda ikawa ni boyfriend wangu, unaona kuna ile hali ya kumchukia. Huenda kawa yuko na mahusiano yake ya kawaida tu ya kirafiki, ya kikazi, sio ya mahusiano, lakini kuna ile chuki ambayo ipo, kwa maana ya kwamba hamwezi mkachangamana kwa sababu unahisi kuna kitu ambacho amekuzidi au huenda akakufanya kitu fulani akakuibia. Yani kuna zile ambazo hali ambazo tunazo, na hasa kwa watu ambao mara nyingi sana wameshare mwanamume au walishawahi kushare au wake wenza au walishawahi kuwa wake wenza, au ni kwamba walishawahi kuzaa na mwanaume mmoja. Mara nyingi sana huwa hizo chuki zipo na watu tunaishi nao katika mazingira ambayo yametuzunguka, na hili limeonekana katika ma-ex wote wa Diamond Platnumz. Kila mmoja alikuwa kwa namna yake, unaona kabisa kwamba anamchukia mtu fulani, anamchukia mwenzake hata kama hayuko kwenye mahusiano na mtu wake kwa kipindi hiko, kwa sababu tunafahamu kwamba hata kwa Zari pia unaona kuna ile hali ambayo watu wanahisi kwamba anawachukia, unaona anawachukia wenzake, anawachukia watu ambao walishawahi kudate na Diamond. Lakini pia hata watu wengine walikuwa wanaona hata Wema Sepetu anawachukia wenzake maex ambao walishawahi kudate na Diamond Platnumz. Lakini hii ambayo nahitaji kukueleza bana ni hot news kuhusiana na Wema Sepetu kuthibitisha kwamba hana kinyongo na anampenda zaidi Tanasha Donna kuliko vile tunavyofikiria. Sasa ukitaka kujua haya maneno ameyasema wapi, lini na saa ngapi, basi hapa ndio sehemu sahihi kabisa ya kuweza kujipatia hiyo full story ambayo nimeona nikushirikishe kwa siku ya leo kuhusiana na Wema Sepetu kusema kwamba anamkubali na kumpenda sana na wala hamchukii Tanasha Donna kama vile ambavyo watu walikuwa nadhani, kuhisi ama kufikiria kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu zile ambazo nimetoka kukueleza awali, kwa sababu hao walishawahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz japo kwa kipindi tofauti, lakini mara nyingi sana huwa chuki inaendelea kuwa hapo. Unaona kama mwenzako hivi anafaidi wakati wewe haupo kule. Yani kuna vitu tu ambavyo, yani kuna vitu fulani tu ambavyo huwa vinaingiliana, utakuta mtu unamchukia mwenzako na vitu vingine kama hivyo. Sasa bana, ukitaka kujua undani wa hii story basi ni kusii tu kae mwanzo hadi mwisho na mimi ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukushirikisha. Right now nikukumbushe tu kama hujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa, nenda chini ya hii video, bonyeza neno subscribe, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele. Lakini pia usisahau kulike na kushare pia. Sasa issue iko hivi, tunafahamu kwamba Wema na kile kipindi chake cha Cook with Wema Sepetu anapigaga story na mastaa wengi, na mara mwisho tulimuona akipiga story na Alikiba, lakini this week ambapo ni siku ya jana ametoka kupiga story na Mr. Kichefuchefu na almaarufu kama Juma Lokole, ambaye tunafahamu kwamba ni mtu wa karibu sana na familia ya Diamond Platnumz. Sasa bana amepiga story nyingi sana, alafu Wema Sepetu sasa akaonekana, yani akaonyesha kwamba yani kipindi kizima kama alikivaa yeye Juma Lokole, yani alikuwa anashindwa hata kuongea maneno mengi aliyamaliza yeye, kwa sababu Juma Lokole ni mwongeaji na hakuna asiyemfahamu. Sasa katika mahojiano yao ikafikia kipindi wakaulizana, je, wewe ni mtu gani na mtu gani ambaye haumfahamu? Issue ndo ilianzia, I mean haumkubali, yani kumpenda ama kumkubali. Sasa issue ndo ilianzia hapo. Kabla sijakupa majibu ya kila mmoja kuhusiana na watu wao wanaowakubali na kuwachukia, ngoja nikupitishe kwenye caption ya Wema Sepetu alivyoposti Kipande kidogo cha hiko kipindi chake wakiwa jikoni. Sasa kweli jikoni kulipikika. Juma Lokole pembeni na Wema Sepetu. Anyway, kuna aliandika Wema Sepetu alisema, ila Juma wangu jamani, hapana kwa kweli sikuwezi na sitokuweza. Kwanza kipindi kiligeuka kikawa chake ghafla, mimi ndo nikawa mgeni. All in all, thank you so much kwa kuja kupika nami jikoni kwangu, kipenzi changu, najivunia kuwa kipenzi chako. Akaendelea kwa kusema download, subscribe Wema app on Google Play and Play Store now. Aha, na vitu vingine kama hivyo. Tunafahamu kwamba hiki kipindi full kipindi kinapatikana katika Wema app na utaipata Wema application kwa kudownload kupitia Google Play au Play Store au App Store, na ipo hivyo. Sasa kupitia kwa kipindi amepata kuzungumza mengi sana na Juma Lokole, na nikamsikia Wema Sepetu anamuuliza, je, wewe unamkubali mtu gani na yani ambaye kuna watu ambao katika maisha ya kawaida kuna watu ambao kabisa utakuwa wengine unawakubali, wengine unawakataa, yani hauwapendi. Sasa akamuuliza hilo swali Juma Lokole. Juma Lokole wa kwanza kabisa kusema, akasema kwamba ni Mange Kimambi, lakini akamtaja vile vile na Hamisa Mobeto. Alafu katika listi yake watatu akamtaja Tanasha Donna. Ndiko Wema akaanza kusema, Juma Lokole bana, inakuwaje unasema umpende Tanasha Donna wakati wewe huwa unamposti na kumsifiaga sana? Sasa na tunafahamu kwamba hilo jambo lilikuwako, ila kipindi cha kwanza kabisa cha mahusiano ya Tanasha Donna pamoja na Diamond, unaona Juma Lokole alikuwa anapenda sana kumsifia Tanasha, unaona. Lakini sasa hivi imegeuka kuwa kinyume. Juma Lokole anasema anamchukia Tanasha Donna, sababu sijajua. Wema Sepetu akasema kwamba yeye kwa upande wake anampenda sana Tanasha Donna na anamkubali sana kuliko vile ambavyo sisi tunajua. Nikamsikia Juma Lokole anamwambia, wewe utampendaje mke mwenzako? Wema akasema hapana, sio mke mwenzangu kwa sasa hivi. Ukisema mke mwenzangu unakosea. Ina maana mimi sio mke mwenzangu. Ina maana angekuwa mke mwenzake, ina maana hapa kupendana tungesikia tu kwenye bomba, wasingependana. Kwa hili neno alilolitanguliza Wema Sepetu kwa kusema kwamba sio mke mwenzangu kwa sasa hivi, huenda ndio sababu inayomfanya ampende. Na hii inaanza kutufungulia ukurasa mpya wa Tanasha, kwa sababu kuna wengine huwa wanatamani kwanza kusikiliza kwamba mtu ananionaje, ananichukuliaje, ndipo aanze kuwa karibu na yeye, unajua. Na Tanasha ni mtu ambaye hana makuu. Huenda anawakubali wengi sana, ila ndo vile kuwafesa na ananilia. Sasa kama hivi tunaona kabisa Tanasha Donna sasa hivi yupo na ukaribu sana na Hamisa Mobeto, na issue nzima ilianzia DM. Kwa hiyo baada ya kuona Tanasha akiona hivi kwamba Wema Sepetu anamkubali, basi huenda wakaunda urafiki na wakawa marafiki wakubwa. Na kama unavyojua Tanasha Donna ni msanii, lakini pia na hata huyu vile vile msanii, kwa wanaweza kubustiana kazi zao na wakafika mbali zaidi. Ukizingatia Tanasha naye vile vile hana kinyongo na maex wenzake, kwa sababu kama ameweza kuwa na mahusiano, I mean, na urafiki wa karibu sana na Hamisa Mobeto, inakuwaje kushindwa kuwa na urafiki na Wema Sepetu? While kwenye interview yake fulani alisema kwamba yani anatamani sana hata Zari one day aweze kuwa na yeye karibu, yani anatamani hata one day aweze kufahamiana naye, kukutana naye, kuzungumza mawili matatu, kwa kukutanisha watoto wake. Watu wakawa wanasema kwa Zari Tanasha hapana, kwa kweli hatukushauri kwa sababu hatuzani kama wanaweza kunanilia. Na kusema kweli Tanasha, mimi kila siku huwa nasema hanaga haja ya kuchukiwa na Mike, yani na watu na wanawake ambao wote ni Mike wa Diamond, yani kwa sababu yeye hakumuiba Diamond kutoka kwenye mikono ya mtu. Alimkuta yuko single na yeye akaingia naye kwenye mahusiano, unaona. Ndio maana kitu ambacho anakizungumza Wema Sepetu, anasema kwamba sio mke mwenzangu, yeye anamkubali na vitu vingine kama hivyo. Sasa shida kubwa iko kwa Juma Lokole baada ya kukataa kuruka futi 20 kwamba hampendi na hamkubali Tanasha Donna, while mara ya kwanza kabisa alikuwa anampenda na anamsifia kila siku, mwanamke mzungu klasiki. Japokuwa kipindi cha kati tunaona kwanza kwamba walirushiana maneno mengi sana. Kipindi kile issue ya Tanasha Donna kuambia kwamba anavaaga vigodoro, tunaona kabisa ni ugomvi mkubwa, walikuwa wanapigana vijembe, wanatukanana kabisa kwenye mitandao yeye na Tanasha Donna. Kwa hiyo huenda iko ndio kitu ambacho kimemuongezea chuki zaidi kwa Tanasha, na sidhani hata kama Tanasha anampenda Juma Lokole, na ndio maana yani ameruka kabisa kwamba simpendi. Lakini kitu kingine kilichogundulika kwa Juma ni kwamba ana ile bendera fata upepo. Popote atakapokuwa Diamond yeye anakuwepo, na Diamond akitoka yeye anakuwa anamchukia yule mtu. Tanasha Donna alikuwa na Diamond, alikuwa anamsifia, lakini sasa hivi Tanasha hayuko, unaona anamponda.
Hamisa Mobetto hivyo hivyo, sasa hivi hawapatani. Mimi sijajua ni kwa nini Juma Lokole amesema anamchukia Hamisa Mobetto, sielewi. Lakini tunaona kwa Wema Sepetu wanaelewana. Yaani Juma, yaani familia nzima ya Diamond Platnumz huwa inamkubali sana Wema Sepetu. Si Mama Dangote, si Uncle Shamte. Tunaona Uncle Shamte tena ndo anamsupport sana katika issue zake Wema Sepetu. Yuko radhi kumweka pale kazi zake kwenye Instagram page yake na kupromote mambo yake. Na Juma Lokole ndo tunaona hivyo. Sasa sielewi ni kwa nini Juma Lokole anasema hampendi Tanasha lakini pia hampendi Hamisa Mobetto ikiwa wote ni maex wa Diamond Platnumz. Na Zari sijajua, sijamsikia akimzungumzia Zari. Kuna comment za watu hapa. Huyu anasema Juma una pretend wallahi, unamkubali Tanasha tu, mbona vicomment huko kwa page yake ya Tanasha. Huyu anasema madam kama Wema nampendaga na sijawahi kupata bahati ya kujibiwa. Mwingine akasema Juma unafaa tuzo ya umbea. Sehemu mwingine akamwambia Mungu anakuzumu Juma Lokole, kwa sababu ile kwanza alivyoambiwa kwamba hii wewe Juma wewe unajifanya umpendi, mbona na kuonaga hii, aliruka yani ile yere wikiru, yani utafikiri hataki kabisa kusikia kile kitu kwamba oh, mimi namsupport Tanasha for each purpose, yani kwamba mimi muisikia lini namtaja Tanasha, unaona? Kwa hiyo ndio maana huyu anasema Juma Mungu anakuona na anakuzumu. Mwingine akamwambia kwani sisi wa Kenya tunampenda tena tutamchapia airport huyo. Mwingine akasema huyu anasema hata na mimi nampenda Tanasha. Sijamuelewa. Mwingine akasema huyu si alisema Tanasha mzuri, ananukia na ngozi nzuri, si ana tabia za kizungu, leo unamchukia. Sasa kwa nini maex wa Diamond unawachukia? Alimuuliza hivi. Huyu mwingine akasema ila walimwengu da hawana jema. Mwingine akasema ila huyo Mange uliyemtaja hapo domo lake liko wazi. Juma Lokole jiandae kupambana naye. Na ni kweli Mange Kimambi huwa lazima ajibu. Yaani lazima Mange Kimambi atakuja na yeye kwa mashangilio yake kumshambulia huyu Juma Lokole kwamba imekuwaje wewe unipendi, na hata kama usiponipenda hunipunguzii kitu chochote. Na hisi Mange anaweza kajibu, lakini zaidi tunasubiri hapa Tanasha Donna. Najua Tanasha Donna wapo watu wanaomsubiri kumuuliza kwamba yeye umemsikia Wema Sepetu amesema anakukubali. Je, wewe vipi kwa upande wako? Unampenda na unatamani hata uwe na urafiki naye wa karibu? Na hisi watu watamdodosa hivyo Tanasha. Hivyo tusubiri majibu ya Tanasha pia, kwa sababu huenda ameshapata hata linki ya hiki kipindi kwa kipande hiki tu kisikia, hata kama Tanasha alikuwa sio fans wa Wema Sepetu kihivyo, lakini haya mazungumzo na mahojiano yatakuwa yameshamfikia huko yalipo. Vitu vingi sana amezungumza Juma Lokole pamoja na Wema. Ukitaka kupata full mahojiano basi wewe nenda tu kwenye Play Store, I mean nenda kwenye app ya Wema app utapata kujionea kwa kipindi chote, na kama huja download nenda Google Play Store ama App Store, pata app yako, lakini pia kuna vipindi vingi ambavyo ulivikosa vya nyuma utaweza kuvipata hapo. Sina la ziada kwako. Na mtazamo gani baada ya Wema Sepetu kukiri kwamba anampenda Wema Sepetu na hana longolongo naye kwa sababu sio mke mwenzake kwa sasa hivi? Unahisi ni kwa sababu gani? Dropisha comment yako hapo nasi tutapita nayo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.